Enzi yako. Harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zimenifurahisha. Ahadi yako na neno.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo amenipa ya kuweza kusimama mahali hapa na kuweza kushirikiana nanyi haya maneno ya Mungu. Jambo la pili, napenda pia kumshukuru mchungaji wangu kiongozi Daktari Huruma Nkone pamoja na mama kwa ajili ya nafasi ambayo wamenipa ya kuweza kusimama mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya kuweza kushiriki pamoja nanyi haya maneno ya Mungu. Siku ya leo bado tuko katika mwezi wa tano ambao ni mwezi wetu wa tano, na kuna theme ambayo tunayo katika mwezi huu wa tano. Lakini katika kila wiki tunayo theme ambayo tunaenda nayo, na katika wiki hii ya kwanza theme yetu inasema Ministry and its Essential. Hiyo ndio theme ya wiki yetu hii ya kwanza. Lakini katika siku yetu ya leo ya Morning Glory ambayo ni siku yetu ya Jumatatu, tutakwenda kujifunza habari au ujumbe wetu siku ya leo unasema significance of ministry. Significance of ministry au thamani ya utumishi. Hiyo ndio ujumbe wetu ambao tutautumia siku ya leo Jumatatu Morning Glory kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu. Ujumbe unaosema significance of ministry au thamani ya utumishi. Huo ndio ujumbe ambao utakwenda kujifunza siku ya leo kwenye Morning Glory yetu ambayo tunayo siku ya leo. Na maneno ambayo tutakwenda kusoma ni kitabu kile cha Zaburi, ile sura ya 37 Zaburi 37 kuanzia mstari wa 25 hadi wa 26, ambao tuna ujumbe unasema thamani ya utumishi, ndilo somo letu la leo kwenye Morning Glory yetu. Zaburi 37 mstari wa 25 hadi wa 26, nitasoma katika jina la Yesu. Na alikuwa kijana, nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Hayo ni maneno ya Zaburi ya 37 mstari wa 25 hadi 26, maneno ya Daudi ambayo anaongea kwa habari ya kwamba alikuwa kijana lakini sasa ni mzee, hajaona mwenye haki akiachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Hayo ni maneno ambayo kwamba tunakwenda kuiangalia asubuhi hii, tunakwenda kujifunza haya maneno. Kwa hiyo ninapenda nikukaribishe wewe ambaye tuko pamoja kwenye ibada hii ya Morning Glory, wewe ambaye unaniona na wewe pia ambaye unanifuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mungu amekuandaa usikie maneno kwa kusudi jema, kwa kusudi sahihi, kwamba uyasikie haya maneno ambayo ameandaa kwa ajili yetu sisi sote. Haya maneno ambayo tumeyasoma ni maneno ambayo kwamba Daudi alikuwa pia kwamba ni kijana, na wakati anafikia uzee kwamba bado hakuweza kuona mtu yoyote ambaye kwamba ni mwenye haki anaombaomba, anahitaji msaada, anahitaji kusaidiwa kwa namna kwamba ameshindwa. Hajawahi kuona mwenye haki ameachwa na Mungu. Huyu ni Daudi ambaye kwamba alikuwa ni kijana, lakini jinsi ambavyo ametembea na Mungu hadi kufikia kipindi hicho, bado aliona kwamba Mungu alikuwa pamoja na yeye. Mungu alikuwa pamoja na kila mwanadamu ambaye ni mwenye haki, hakuweza kumwacha. Na kumbuka kwamba huyu Daudi pia alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mtu ambaye anamtumikia Mungu, lakini katika hayo maeneo yote ambayo alikuwa anamtumikia Mungu hakuweza kuona kwamba Mungu amemwacha. Si kwamba yeye peke yake, lakini na wengine pia waliomwamini Mungu, wengine pia ambao walitembea na Mungu baada ya kumkubali kwamba ni Bwana na Mwokozi katika maisha yao, hakuona kwamba Mungu aliweza kuwaacha watu wa jinsi hiyo wenye haki. Na hao wote ni watu ambao wanamtumikia Mungu, ni pamoja na wewe ambaye kwamba leo hii umekubali kumwamini Yesu na kuokoka, umekubali kumwamini Yesu na kumtumikia Mungu, na kubali kuwa katika na eneo fulani ya utumishi. Yako maeneo mengi ambayo ni ya utumishi. Kama ni kazini kwako, bado ni utumishi ambao unamtumikia Mungu. Kama ni nyumbani kwako, bado pia ni nafasi ambayo unamtumikia Mungu. Popote unapoishi, unapotembea au kazi unayofanya, bado wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu hawezi akakuacha wewe ambaye unamtumikia yeye. Hawezi akakuacha kwa namna yoyote ile ambayo kwamba unayo katika maisha yako. Hawezi akakuacha Mungu. Lakini hii yote ni kwa sababu umekubali kuwa mtumishi wake.
Kumtumikia maeneo mbalimbali, kama nilivyosema awali, kama ni kazini kwako ni utumishi ambao unaofanya, nyumbani kwako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, yote hayo ni maeneo ambayo kwamba bado wewe Mungu anakuona kama ni mtumishi wake. Lakini thamani ya utumishi, kama maneno, kama ujumbe wetu ulivyosema kwamba tunaangalia thamani ya utumishi. Wote tumekubali kuokoka, tumemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yetu, lakini tambua kwamba kuna thamani ya utumishi wako, kuna thamani ya kujitoa kwako, kuna thamani ya kubali wewe kumtumikia Mungu. Tutakwenda kuangalia maneno machache kwa habari ya somo letu ambako tunajifunza thamani ya utumishi. Maana tumeona Daudi yeye alikubali kutamka alivyoona utumishi wake ni bora, utumishi wake Mungu ameukubali. Hakuona Mungu amemwacha, alitambua kwamba utumishi wake ni wa thamani. Tukaangalia hayo mambo kadhaa kwa habari ya utumishi, thamani ya utumishi. Jambo la kwanza tutakwenda kuliangalia kwa habari ya thamani ya utumishi. Jambo la kwanza, utaishi maisha marefu. Utaishi maisha marefu. Hiyo ni sababu ya msingi sana, sababu ya thamani ya utumishi. Kwa hiyo unapokubali kumtumikia Mungu, unapokubali kujitoa kwako, unapokubali kwenye ndoa yako kujitoa, kwenye familia yako, kazini kwako, iko thamani ya utumishi wako. Jambo la kwanza anasema kwamba utaishi maisha marefu. Kama tulivyosema hapa, Daudi anasema yeye alikuwa ni kijana na sasa ni mzee. Hayo ni maisha marefu ambayo Daudi aliishi. Ni maisha marefu ambayo kwamba Mungu aliweza kumpa kwa sababu ni mtumishi wake, na si yeye peke yake ambaye Mungu anaweza akampa nafasi kama hiyo. Hata wewe kwako inawezekana kupewa maisha marefu ukimtumikia, ukiona wokovu ni wa thamani, kwamba bado Mungu atakupa maisha marefu uweze kuishi na wewe kama Daudi na wengine pia ambao kwamba tunaona waliishi maisha marefu. Tuangalie Ezekiel, Isaya 38 kwa haraka. Isaya 38, hayo maisha marefu. Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, nitasoma katika jina la Yesu. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamwijia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Tunaona kwamba huyu Hezekia alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna wakati alikosea. Kuna wakati hakwenda sawasawa na mpango wa Mungu. Akatumwa nabii kwenda kwake Kwenda kumwambia kwamba Hezekia utakufa, Hezekia utaondoka duniani. Lakini alipoona ni kweli, akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka mimi ni mwenye haki mbele zako, nimetenda mema, kumbuka haya. Na Mungu alipoangalia kwamba kweli kweli mwenye haki, akamtuma tena Isaya akaenda kwake, kamwambia Hezekia kwamba hatakufa, nitamwongezea miaka 15. Hiyo ni thamani ya utumishi ambayo inatufundisha, inatuonyesha kwamba jinsi gani kuna thamani kubwa sana ya kumtumikia Mungu, ya utumishi, kumwamini Mungu. Hata wewe ambaye unasikiliza haya maneno ambayo Mungu anasema na wewe, ukiwa njiani, kwenye gari ambayo unayo, kazini kwako, nyumbani kwako, kwamba angalia haya maneno ambayo Mungu anasema na wewe katika maisha yako kwa habari ya thamani ya utumishi, kwamba kule kukubali kwako kuokoka haukupoteza, kwamba si bure, kwamba angalia hii thamani ya wokovu, thamani ya utumishi ulionayo. Kuna maisha marefu, kuna maisha ambayo utaishi, sio haya tu, kwamba huu ni mfano mchache ambao tumepewa kwamba ni kweli utaishi maisha marefu. Unaweza ukaishi hapa duniani, hata ukiondoka pia bado kwa maisha mengine utakwenda kuishi na Mungu. Hiyo ni thamani ya utumishi ambayo utaikubali kuipokea na kuifanyia kazi katika maeneo yote ambayo unafanya, nyumbani kwako, kazini, ukiwa popote pale, kwamba utumishi utakaofanya bado utakuwa ni wa thamani na utaishi maisha marefu. Jambo la pili katika yale mambo tumeyasoma ya Zaburi, alisema sijaona mwenye haki ameachwa. Kwa hiyo ukifanya haki, kwamba Mungu hawezi akakuacha. Wengi wanapotea, wengi wanaondoka, wengi wanajikwaa kwa sababu ya haki ambayo Mungu anaitaka juu ya maisha yako. Haki ndio ambayo kwamba Mungu anaiona iwe sababu ya wewe mwenyewe pia kuona kwamba utumishi ni wa thamani, kwa sababu ukikubali kutenda haki, ukikubali kufanya haki, kwamba itakuwa ni wa thamani sana hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa, utumishi ambao unao, ukitenda haki kazini, ukitenda haki pale ambapo Mungu amekuweka kazini kwako, nyumbani kwako, kwa wale marafiki, kwa nani, kama ni ndugu, kwamba kazini kwako, popote pale ambapo kwamba ulipo, ukitenda haki, huo utumishi wako utaona kwamba ni wa thamani. Hata Mungu ataukubali huo utumishi ambao unao, na anasema kwamba sijaona mwenye haki akiachwa. Kwa hiyo wanaoachwa ni wale ambao kwamba sio wenye haki, wanatenda maovu. Kwa maana nyingine ndio ambao kwamba Mungu anawaacha. Hao ni thamani ya kuwa nao katika maisha yao. Lakini haya maneno Mungu analeta kwetu kwamba bado wewe utumishi wako anaona ni wa thamani, hata mwenyewe kwamba ulipo kazini kwako, nyumbani kwako, familia yako, maisha yako, kwamba bado ni ya thamani sana ambayo Mungu anaona, anasema kwamba sijaona mwenye haki akiachwa. Tuangalie Waebrania 13:5 anachosema Mungu kwa habari ya mwenye haki. Waebrania ile sura ya 13, Waebrania 13 mstari wa 5. Waebrania 13 kuanzia mstari wa 5, nitasoma katika jina la Yesu. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hayo ni maana ambayo kwamba Mungu Anasema na wewe kwamba hata kuacha kabisa wala hata kupungukia kabisa, kwa sababu wewe ni mwenye haki. Utumishi wako ambao unaufanya anauthamini, anajua kwamba hawezi kukuacha kwa jinsi unavyojitoa, kwa kazi unayofanya kwa ajili yake. Anasema hata kuacha kabisa wala hata kupungukia. Lakini anaposema kupenda fedha ni katika namna ambayo kwamba matumizi mabaya ya fedha, kule kutokutenda haki kwa kupitia fedha, ni namna ambayo kwamba inaweza ikakufanya ukawa mbali na Mungu. Anasema msipende fedha, muwe na radhi na vitu mlivyo navyo. Kwa hiyo ukiwa na vitu ambavyo una radhi na vitu ambavyo kwamba unavyo, utakuwa ni mwenye haki. Kama ni kazini kwako, kama ni sehemu gani ambayo ulioko, kwenye eneo lolote ambalo unatumikia Mungu, kwenye utumishi wako wa kawaida pia, anasema usipende fedha, bali uwe radhi na vitu ulivyo navyo, utende haki. Kwa maana nyingine, kama ni fedha unazo, ndio ni kweli, unasimamia, uko kazini kwako, unafanya jambo fulani kupitia fedha, anapenda haki itendeke, kwamba bado utaona kwamba wokovu ni wa thamani sana. Na anasema kwamba hata kuacha wala hata kupungukia. Ndio maana Daudi alipomwona akasema, ni sijamwona mwenye haki akiachwa, wala mzao wake akiomba. Jambo la tatu anasema wazao wako hawataomba chakula. Haya yote ni maneno ya kuonyesha jinsi gani ya thamani ya wokovu ambayo Mungu amekupa katika maisha yako. Thamani ya wokovu uliokuwa nao, kwamba wazao wako hawataomba chakula. Tumesoma Zaburi 37 ule mstari wa kwanza wa 25 hadi wa 26. Amesema wala wazao wake hawataomba chakula. Haya yote ni vitu ambavyo vinaonyesha thamani ya wokovu, kwamba wewe hatakupungukia, hautakuwa omba omba. Lakini inatokea kwa sababu ya kutokuwa na mkusudi na Mungu, kutokubaliana na kile ambacho Mungu anasema juu ya maisha yako. Lakini ukikubali, anasema hautakuwa omba omba, wala uzao wako hawataomba omba. Jambo la nne na la mwisho, anasema utakopesha. Kwa maana kwamba Bwana atakubariki, utakopesha. Bwana atakubariki, atakufanikisha kazini kwako, atakuinua kwenye utumishi wako, atakusaidia kwenye ndoa yako, kazini kwako, maeneo yote ambayo unafanya, kama ni mfanyabiashara, kama ni mfanyakazi, kama unafanya kazi yoyote ile, anasema hautakopa, utakopesha. Kwa maana nyingine, utabarikiwa kazini kwako, utabarikiwa kwenye biashara yako, utabarikiwa kwa kile ambacho unafanya. Bwana atakubariki. Anasema utakopesha. Kumbukumbu la Torati 28:12. Na kwenda kusoma maneno. Kumbukumbu la Torati 28 Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12. Nitasoma katika jina la Yesu. Atakufunulia, Kumbukumbu la Torati 28:12. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Haya maana ambayo kwamba Mungu mwenyewe anayatamka kwa ajili ya utumishi wako. Atafungua mbingu kwa ajili yako, biashara yako ataibariki, kazi yako ataibariki, watoto wako atawabariki. Kama ni wanasoma, kama ni wanafunzi watafanikiwa, kama ni mfanyakazi utainuliwa, kama ni mfanya biashara Bwana ataiongeza biashara yako. Anasema hautakopa bali utakopesha. Huyu ni Mungu ambaye anasema. Kwa hiyo kuna thamani ya utumishi, lakini kuna gharama ya kukubali kwamba mimi niko tayari kutumikia Mungu, niko tayari Mungu kujitoa kwa ajili yako. Hata kama utalaumiwa kazini, utalaumiwa kwenye biashara yako, kwenye familia yako, lakini unatenda haki, bado uko salama. Kwamba lawama ya kutenda haki, lawama ya kutenda haki hiyo ni nzuri, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Sio zile lawama za kulaumiwa wakati hautendi haki. Lawama ambayo unalaumiwa kwa sababu unatenda haki, uko salama mbele za Bwana, uko salama mbele za Bwana, na utaona thamani ya wokovu. Anasema kwamba atakubariki kazini kwako, kazi ya mikono yako ataibariki, biashara yako ataibariki. Hautakopa bali utakopesha. Naomba nimalizie hayo maneno kwa kusema kwamba huyu ni Mungu anayesema na sisi, akionyesha thamani ya wokovu jinsi ulivyo juu ya maisha yetu. Ninakwenda kumalizia haya maneno. Wewe ambaye unanifuatilia, unayeniona leo hii Morning Glory, unayenisikiliza popote ulipo, kazini kwako, kama ni njiani, kama ni nyumbani, haya maneno Mungu anakusudi na wewe uyasikie. Ana makusudi na wewe ya maisha yako. Napokwenda kumalizia haya maneno kwamba tukaombe pamoja haya maneno, tukamwombe Mungu kwamba Mungu atusaidie kuona thamani ya wokovu, kuona thamani ya utumishi ambao amekupa katika maisha yako. Bwana azidi kutusaidia, atusaidie tusimame, atusaidie kwamba tuone tunatumika sawa sawa na makusudi yake, maana hayo ndio mapenzi yake ya kuona kwamba wokovu tunaona ni wa thamani sana kwenye familia zetu, kazini kwetu, kujitoa kwetu, popote ulipo kazini, kwa maeneo yote ambayo unafanya kazi, kwamba wokovu uone kwamba ni wa thamani. Na ndio maana nasema kwamba thamani ya utumishi, thamani ya utumishi kwamba ni nzuri, iko thamani ya utumishi. Tukamshukuru Bwana kwa haya maneno ambayo amesema na sisi, haya maneno amesema na sisi, tuone wokovu ni wa thamani, tuone wokovu ni wa thamani katika maisha yetu. Tuwe tukamwombe Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Baba kwa ajili ya wakati huu ambao umetupa mbele zako kujifunza ya maneno. Tunaomba Bwana tusaidie kwa habari ya wokovu wetu, kwa habari ya maisha yetu Bwana, tukaone thamani ya utumishi, tukaone faida ya kutumikia wewe Bwana katika maeneo yote ambayo tunafanya kazi kwa habari ya kutumikia wewe Bwana. Kama ni kuleta watu kwako Bwana, kama ni kuleta watu Baba nyumbani mwako, kuleta watu Bwana kwenye utumishi wako, kwenye wokovu wako Bwana, tusaidie tukaone kwamba ni faida, tukaone kwamba Baba hatupotezi, tukaone Bwana unatufanikisha. Baba, nasema asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Baba tulikuwa naye pamoja, alinifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Haya maneno Baba yakatuinue, haya maneno Baba yakaseme naye, yakamuimarishe tena Bwana, yakamjenge Baba, akarejee tena, akaone thamani ya utumishi, Anaofanya katika maisha yake, anaofanya kwenye biashara yake Bwana, anaofanya kwenye familia yake, anaofanya popote alipo Baba, akaone thamani ya utumishi wake, akaone thamani ya kujitoa kwake, ili Bwana siku ile tuwe pamoja nawe kule mbinguni. Baba, tunakusema asante kwa haya maneno, ukaendelee kutusaidia Bwana, tuimarishe maeneo yote Bwana. Simama nasi mfalme, simama na watoto wetu Bwana, simama na wanafunzi Bwana, simama na kila mfanyakazi Baba, hata wale kutumikia kwenye utumishi wa kawaida, simama nao Bwana, tusaidie, tuinue, tupiganie Baba. Asante kwa uaminifu wako, tunakushukuru kwa haya na maneno uliosema nasi Bwana. Baba, na kuinua kubariki katika jina la Yesu, nami nikiomba na kushukuru, amen. Amen. Amen.